Ubabe wa siasa za Mombasa umeathiri shughuli za maendeleo na haswa ujenzi wa uwanja wa michezo wa Freer Town baada ya serikali ya kaunti na mbunge wa Nyali Mohamed Ali kuzozana kuhusu ni nani anafaa mradi huo. Hali hiyo imesababisha wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Freer kushindwa kuingia katika uwanja huo. Francis Mtalaki alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Serikali ya kaunti kukarabati uwanja wa Freer Town ulioko ndani ya shule ya msingi na ya upili ya Freer Town umezua tumbo joto baada ya viongozi kubishana kuhusu ni nani anayepaswa kukarabati uwanja huu. Mbunge wa eneo hili Mohamed Ali anadai kuwa alipewa kibali cha kujenga uwanja huu na kuwa kaunti inapaswa kukarabati viwanja vya Kisauni, Jomvu na Changamwe na Likoni.
They are just trying to derail NGCDF. Hii ni bajeti yao ya mwaka mzima. Kwa hivyo hawa watu wanatumiwa hapa kuja kutuzuia wasijaribu kuleta siasa katika mambo ya elimu. Ni kunizuia kufanya maendeleo because wanasema wacha tumkate miguu, but haunikati mimi mguu, unakata watoto wadogo 2500 children ambao hawana mahali ya kusomea.
Kwa hivyo sisi kama board tunaungana tukisema kwamba hatuna shida na mtu yoyote ambaye anataka kujenga. Sisi tunataka kwamba kiwanja chetu kijengwe na kishajengwa watoto wetu wawe safe katika shule. Maanake mazingira ya shule sasa kama mnavyoona si mazuri. Watu wanatumia madawa wanakaa hapa, watoto wetu wanakaa hapa, kuna mambo ya madawa, kuna mambo ya zile syringe. Hasa mtoto akidungwa na syringe hapa na labda mtu ako na HIV itakuwaje? Kwa hivyo sisi kama board tunaongea kwa kauli moja na tunasema kiwanja hichi tunataka kijengwe na kijengwe ili watoto wetu wawe safe.
Kulingana na bodi ya shule ya msingi ya Freer Town, malumbano haya yameathiri wanafunzi kukosa sehemu ya kuchezea na kuwa wangetaka tofauti hizi kuwekwa kando ili wanafunzi zaidi ya 2500 wanufaike. Afisa wa michezo na jinsia kaunti Mombasa Innocent Mugabe amesema malengo ya kaunti Mombasa kwa miaka 5 yalilenga viwanja 48 kufanyia ukarabati, ikiwemo kiwanja hicho cha Freer Town ambacho kimetengewa shilingi bilioni 10 kwa uwanja huu.
We're just making the grounds better to be used, especially by our sports teams, and allow access even to the schools. So someone saying we are denying kids access to the grounds is very wrong, because we have a committee that manages the grounds and they schedule the different parties on the usage of the ground. Is scheduled, other schools are scheduled, the local football club is scheduled. And if we have any other public gathering or other parties who want to use the grounds, then they're also scheduled by the committee.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.